Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na huko Msimbazi hali inadaiwa kuwa si shwari, kwani hadi sasa wameweza kupoteza mwelekeo katika malengo yao yote ambayo walikuwa wamejiwekea msimu huu, ambapo ni kutetea kombe la ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League ambalo hadi sasa linaonekana kuwa tayari limeshawaponyoka, ambapo Dar es Salaam Young Africans wapo kileleni wakiwa wamewacha kwa gap la pointi 12, ligi kuu ikiwa katika raundi ya 25, na wakati huo huo wakishindwa kutinga katika hatua nusu fainali ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuangukia katika michuano ile ya kombe la shirikisho ambako nako walishindwa kufikia malengo yao walau ya kufika katika hatua ya nusu fainali au fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Na sasa tumaini pekee lilobakia ni michuano ile ya kombe la shirikisho ya Azam Sports Federation Cup, ambapo katika mchezo wa nusu fainali watapambana na timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo hadi sasa wameshajihakikishia kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na sasa wakitafuta kombe la tatu ambalo ni la Azam Sports Federation Cup, Dar es Salaam Young Africans wakiwa ni wa moto kweli kweli. Nadaiwa kuwa baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club hawaridhishwi na mwenendo wa kocha wao Pablo Franco Martin ambaye walikuja naye wakiwa na matumaini makubwa ya kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kufanya vizuri katika michuano ya kombe la klabu bingwa na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hata hivyo mambo yamekwenda tofauti, na hii inakuja endapo sasa watapoteza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, basi huenda kocha huyo mwisho wa msimu akaonyeshwa mlango wa kutokea, huku Simba Sports Club ikijipanga kufanya maboresho makubwa katika kikosi chake cha wachezaji, ambapo baadhi ya wachezaji wataachwa kimataifa na kuweza kusajiliwa wachezaji wapya kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa. Tetesi zinasema kwamba mchezaji Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho, endapo itapatikana ofa nzuri kutoka nje ya nchi, basi wachezaji hao watauzwa na Simba Sports Club kuweza kuziba mapengo yao kwa kutafuta wachezaji wengine wenye uwezo mkubwa zaidi yao. Basi tusubiri hadi pale mwisho wa msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2021 2022 utakapokuwa umetamatika na mchezo ule wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba utatoa matokeo gani, ambapo hadi sasa baadhi ya wachezaji wameanza kupata majeraha, hivyo hajulikani Simba watafanya nini katika mchezo huo. Na huo mchezo endapo Simba atapoteza, basi itakuwa ndio bye bye kwa Pablo Franco. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.